Kwa hiyo mke wangu, kile kilichotokea nilichokifanya sijui nimekifanya tu kwa bahati mbaya na nini, kwa hiyo kile umenisamehe.
Side, Side, naomba usinichanganyie habari sasa hivi. Yaani kwanza hapa una kesi mbili za kujibu kwa wakati mmoja. Ya kwanza, nataka kujua jana ulikuwa wapi na nani, na cha pili ninachoenda kukuuliza, naomba unijibu kwa usahihi na kwa ufasaha. Sijui unanielewa. Lakini kwanza nataka uniambie, unanipenda? Unanipenda?
Mke wangu, kweli hilo ni swali la kuniuliza mimi kweli kabisa eh? Mimi hapa yani, mimi ukweli kabisa, hata hii dunia ipinduke mara sita mara saba, mke wangu, nitakupenda wewe eh. Hicho wewe unakijua mke wangu, na sio wewe tu, hata mwana anaelewa ni kiasi gani mimi ninavyokupenda. Mke wangu nakupenda sana, usinifanyie hivyo sana macho yako. Mimi nazidi kushakwambia nakupenda sasa hivi.
Sawa. La pili, jana ulikuwa wapi mume wangu? Na ulikuwa na nani? Je, unampenda? Na nataka kujua kama ni mtu ninayemfahamu. Sasa mbona unajibaraguza? Unampenda eh?
Sijamaanisha hivyo.
Niambie sasa, ulikuwa na nani?
Ni huko tu kwenye hizo maskani zetu, kwa wakati tumetoka katika kazi zetu za udalali huko, ndo nikakutana na mtu huyo, mtu nimekutana na mtu mwenyewe yani, sio kwamba mimi yani sijui moyo wangu sijui nini, ni ile tu nimekutana bahati mbaya, na sio kwamba sijui kwamba unamjua toka Mbagala sijui Kiburubo sijui kiwapi huko. Huyo mtu unawezaje ukamjua wewe mke wangu? Unaumiza akili yako, unamfikiria mtu ambaye hata wewe mwenyewe wala hawezi kufahamu. Mke wangu sio hivyo bwana.
Unaona unavyojing'atang'ata? Wewe ulisema umegombana na mwana ukaondoka ukataka mtu akuliwaze. Sasa hivi unaniambia ulikuwa kwenye kazi zako za udalali. Unaona ambavyo unanidanganya Side? Yaani najua kabisa unanidanganya. Huniambii ukweli hata kidogo. Isiwe shida baba. Mimi nitamtafuta kwa njia zangu na nitamtafuta mpaka nimpate. Na nikimpata, ama zangu ama zake. Sawa baba, ukiwa tayari utakuja ukumbini kunywa chai.
Mambo yasharibika yani. Ani afisa kaniweka kwenye chuo cha Kichina hichi ndugu yangu. Sasa kwani mtu atamjua mtu mpaka namwambia kabisa mtu anatoka Mbagala sijui kinini Kipate sijui Kipate sijui kiwapi sijui. Huyu mtu utamjua Chioma akianza kumtafuta mtu wake atampata. Shazalilika.